Njia mojawapo ambayo inatumiwa sasa hivi na Urusi ni kwamba kama alivyowaambia kwamba atapigana milele. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba taarifa ambayo imetoka hivi punde, taarifa ambayo ipo ni kwamba vikosi vya Ukraine, wanajeshi wa Ukraine katika jimbo la Severodonetsk na hiyo la Luhansk pamoja na katika eneo la Donbass lote wameambiwa ama wameamrishwa kuondoka haraka sana na mmoja ya kiongozi wa ngazi za juu kabisa wa jeshi la Ukraine. Wameamrishwa kwamba hakuna haja ya kuendelea kubaki katika maeneo ambayo tayari Urusi ameshadhibiti. Sasa wametaarifiwa, wanajeshi wa Ukraine wameambiwa wajiandae ama waondoke haraka iwezekanavyo katika maeneo ambayo tayari Urusi anadhibiti. Ama ukiangalia katika jimbo la Severodonetsk ambao ndo kina ama ndo kiini ama ndo ngome ya uvamizi ama ndo sehemu muhimu ya jimbo la Donbass huko Luhansk na Donetsk, sehemu yote hiyo Urusi anakaribia kulizunguka eneo lote hilo. Kwa maana kwamba punde si punde kutoka sasa tunavyoongea, muda si mrefu Urusi atakuwa amefanikiwa kulizunguka eneo lote hilo la Severodonetsk na Luhansk katika eneo la Luhansk ama Donbass yote kwa ujumla. Na miaka karibuni Urusi amefanikiwa kuendelea kumiliki na kujiongezea maeneo kadri siku inavyozidi kwenda. Urusi amekuwa akiongeza maeneo. Sasa mpaka sasa hivi ni kwamba asilimia karibia ngapi? Wanasema asilimia karibia 28, kwamba asilimia 25 la eneo lote la Ukraine liko chini ya vikosi vya Urusi. Kwa hiyo ni kwamba wamesema kwamba basi wanajeshi wote ambao wapo katika maeneo ambayo yameshambuliwa na pengine maeneo hayo yamezungukwa ama yanakaribia kuzungukwa na vikosi vya Urusi, basi wanajeshi wa Ukraine wameagizwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Sasa ndio maana watu walisema mbinu moja hapo pekee, na Umoja wa Ulaya ulishauri, baadhi ya viongozi kama waziri mkuu wa zamani wa Italy na baadhi ya viongozi barani Ulaya walishauri kwamba njia pekee ya kusitisha vita, njia pekee ya kufanya vita hivi viishe ni Ukraine kusaliti amri, ni Ukraine kukubali, ni Ukraine kuachana na vita, kwa sababu wanayeumia zaidi, kwa sababu inavyoonekana sasa hivi katika eneo la katika jimbo hilo, katika mji wa Severodonetsk huko Luhansk ama Donbass kwa ujumla, katika huo mji ambao sasa hivi kuna mapigano makali, mji wa Severodonetsk, ni kwamba 90% ya nyumba za watu, 90% ya makazi ya watu yameshambuliwa. Hakuna nyumba ambayo haijashambuliwa katika maeneo hayo. Kwa sehemu kubwa ya miji hiyo, sehemu kubwa ambako mapambano yameendelea kuwepo, makazi ya watu yameshambuliwa, yameharibiwa vibaya mno. Kwa hiyo moja ya kiongozi mkuu kabisa katika kamandi ya jeshi ya Ukraine ameshauri kwamba wanajeshi wake wote wa Ukraine ambao wapo wanapigana katika maeneo ambayo kwa kiwango kikubwa yameharibiwa, basi wameamriwa kuondoka mapema ama haraka iwezekanavyo. Na njia pekee ambayo Urusi anaitumia sasa hivi ni njia ambayo tunasema wanasema funika kombe mwanaharamu apita, au mwenye nguvu basi na kumpisha tu siku zote. So ukiangalia sasa hivi inachoonekana ni kwamba Urusi ameanza kutumia nguvu kubwa, anatuma makombora makubwa, makombora yenye nguvu, anashambulia sana Urusi, anashambulia sana sana katika maeneo mengi, anashambulia vibaya, yani kama mvua ya mawe, yani mabomu ni kama mvua ya mawe. Kwa anashambulia kupita maelezo, na anazidi kushambulia, anaongeza pressure. Kwa nini Urusi anatumia nguvu kubwa? Anatumia nguvu kubwa mpaka pale Ukraine wenyewe kwa moyo wao wenyewe, kwa akili zao wenyewe waamue kusaliti amri ama kusalimu amri na kuachana na vita, ama kuamua kwamba hayo majimbo yote ambayo mpaka sasa hivi yameshikiliwa na Urusi basi wayatoe kama sadaka. Wakubali na tumekubali, mambo yameisha, tumewaachia majimbo hayo, yachukueni, yatumieni kama ya kwenu. Ndio utakuwa mwisho wa vita vya Ukraine na Urusi, na amani itarejea duniani kote. Lakini kama walisema watu, kama Ukraine ataendelea kupigana, kama Marekani ataendelea kumsupport Ukraine, kama Ufaransa ataendelea kumsupport Ukraine, kama Uingereza ataendelea kumsupport Ukraine, maana ni kwamba vita hivi vitachukua muda mrefu zaidi. Lakini kadri jinsi mataifa haya yanavyomsupport Ukraine kwa kumuunga mkono, kwa sababu vita vya Ukraine, kumbuka kila mwezi kama kila mwezi Ukraine anatumia sio pungua bilioni 5 mpaka bilioni 7 dola za Kimarekani. Kila mwezi Ukraine anatumia bilioni 5 mpaka bilioni 7 dola za Kimarekani. Na hizo hela anazitoa wapi? Ni madeni. Atoa wapi hizo hela? Ni mikopo.
Anatoa wapi hizo zinatoka wapi? Zinatoka Marekani na Umoja wa Ulaya, na anapelekewa silaha kila, lakini hana jeshi, sababu kikosi ambacho kinapigana Donbass ni kikosi, ni wajeshi ambao ni mamluki zaidi ya 20,000 mpaka 30,000 kutoka katika mataifa zaidi ya 40 duniani, ndio wametumwa wameenda kupigana kwa upande wa Ukraine. Yaani maana yake Zelensky jeshi hana, kwa sasa hivi anatumia mamluki, anatumia mercenaries kutoka nje ya Ukraine wamsaidie kupigana na Urusi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kama vile unatwanga maji kwenye kinu. Hauwezi tumia wanajeshi wa nje wapigane na Urusi, ni ngumu mno. Ni ngumu, ni kama vile ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba sasa hivi Urusi anataka ilazimishe ile nchi kwamba wakubali wakatae, lazima ushindi. Urusi anaharakisha ili apate ushindi. Na ndio maana mmoja ya kiongozi wa umoja wa NATO na baadhi ya viongozi wa umoja wa Ulaya na mmoja ya kiongozi kutoka taifa la Uingereza anasema kwamba ni hatari mno kwa Uingereza, ni hatari mno kwa Urusi akishinda vita, akichukua sehemu la Ukraine. Ni hatari mno kwa umoja wa Ulaya. Kwa hiyo anasema kama tunataka Urusi ashindwe vita, kama nataka Urusi kama nataka tumshinde Urusi, basi inabidi Umoja wa Ulaya wajiandae kwa vita vikali, lakini viwe vita sio vya angani, viwe vita vya ardhini. Sababu kinachoonekana ni wazi kwamba mpaka sasa hivi kinachoonekana kwamba Urusi ana jeshi bora, ana jeshi zuri sana la ardhini. Na njia pekee ambayo Urusi anatumia kushinda vita ni kutumia jeshi la ardhini, huku akishambulia kutokea angani na huku anga akiwa amelidhibiti. Kwa hiyo ni wazi kwa mpaka sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya kwa upande wa Ukraine. Ukraine hana pumzi tena ya kupigana na Urusi. Na ndio maana tulisema mwanzo kwamba Urusi ni lidubwana likubwa, Urusi ni lijitu likubwa, Urusi ni taifa lenye nguvu ambalo lina jeshi kubwa, lina vyombo, vina silaha nzito nzito, linaungwa mkono mataifa makubwa. Kwa hiyo Urusi ni lidude likubwa. Kwa hiyo Ukraine ni kanchi kadogo. Kwa hiyo ukiangalia ni ngumu sana Ukraine kumshinda Urusi katika eneo la Donbass. Kwa mwisho wa siku, kwa sababu ya kipigo, kwa sababu ya manyanyaso, kwa sababu ya masengenyo, kwa sababu ya uhaba, kwa sababu jeshi la Ukraine halina morali, halina mzuka tena, kwa hawezi kushindana na jeshi la Urusi. Kwa hiyo Urusi wamejitoa sadaka, wameamua kuingia vitani, wamesema liwalo na limo lazima wachukue eneo la Donbass, lazima wachukue lote, ndio mpango wa Urusi. Na Putin alisema kwamba endapo Marekani ataendelea kuisupport Ukraine, endapo Ufaransa ataendelea kuisupport Ukraine, maana yake ni kwamba Urusi atatafuta namna ya kumega ama kuchukua maeneo mengine. Kwa hiyo unakuta mwisho ni kwamba Ukraine yupo katikati, hajui aende wapi, hajui afanye nini. Kwa njia pekee ya Ukraine ni baadaye kuja kusalimu amri, kuja kukubali matokeo kwamba bwana, nimekubali yaishe, jimbo hili chukueni. Na kadri Urusi anavyozidi kuchukua maeneo, kumega maeneo, na ifahamike kwamba sio kama Urusi yeye wanajeshi wake hawafi, sio kama Urusi yeye anaingia hasara vile vile, lakini wameshajitoa kimasomaso, washapaka kwamba Urusi kwanza lengo la Urusi ni kushinda vita, sio kushindwa vita. Ndio lengo la Urusi. Na Urusi alikuwa amejipanga, alikuwa amejiandaa kuvamia Ukraine kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, alikuwa ashajiandaa. Na usalama wa Urusi ni kuchukua hayo maeneo. Usalama wa Urusi ni kuidhoofisha Ukraine. Usalama wa Urusi ni kuua uchumi wa Marekani. Usalama wa Urusi ni kujijenga kijeshi na kivita, sababu tayari Urusi ukiangalia mataifa yote ambayo yamezunguka Urusi yamejiunga ni umoja wa NATO. Kwa ni hatari zaidi kwa Ukraine kuendelea kusurvive, ni hatari kwa Ukraine kuendelea kuungwa mkono. Kwa ndio maana Urusi ameamua kuingia vitani, kuingia kimasomaso na kumchakaza na kumdhibiti Ukraine, kuua uchumi wa Ukraine na pamoja ya kuchukua maeneo ya Ukraine ambayo ni sana ukubwa wa Burundi na Rwanda. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea hali ni tete, mpaka sasa ninavyoongea hali ni mbaya, na mwisho ni kwamba bado vita vinaendelea, lakini anayefanikiwa Urusi ameonyesha kufanikiwa kwa kiwango kikubwa mno. Upande wa pili duniani tunaendelea kuteseka. Vita havituhusu, vita wanapigana wao, lakini tunateseka huko Afrika. Upande wa pili Marekani, uchumi pia umeendelea kuyumba, hali imeendelea kuwa mbaya zaidi kwa sababu mfumuko wa bei umekuwa mkubwa. Upande wa pili Ulaya wanategemea maskini kuongezeka ndani ya mwaka huu kwa sababu ya uchumi umeyumba. Ikumbuka pia vile vile Urusi huyu ambaye yuko vitani, wazungu ndio wanamtegemea. Asilimia kubwa ya gesi Ulaya inatoka Urusi, asilimia kubwa ya nafaka yanatoka Urusi, asilimia kubwa ya mafuta yanatoka Urusi, asilimia kubwa ya mbolea inatoka Urusi, Asilimia kwa wazungu hata wao wenyewe wanaogopa. Hasa ndio wachague moja. Je, wataingia? Je, Marekani ataingia vitani kwa kuwa jahazi? Jibu ni hapana. Je, Uingereza ataingia vitani kwa kuwa jahazi? Jibu ni kwa sababu wanaogopa sana, kwa sababu uwezo wa Urusi sio uwezo wa kawaida. Ni nchi pia ambayo ina jeshi kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taarifa ambayo ipo ni kwamba tumesikia kwamba mmoja ya kamanda mkubwa katika jeshi la Ukraine amesema kwamba wanajeshi wote ambao wapo wanapigana vita katika jimbo la katika mji wa Severodonetsk huko Luhansk huko au Donetsk kwa ujumla waondoke haraka iwezekanavyo. Usalama wao ni kuondoka pia, sababu usipoondoka watakutwa hapo, au watauawa au watanyongwa au watachukuliwa mateka, waende wakahukumiwe kifungo cha maisha huko Moscow. Kwa hiyo pia ni salama zaidi kwa ya kwamba funika kombe mwanadamu yapite, kwamba ili vita viishe, ili kunusuru wananchi wa Ukraine, kunusuru uchumi wa Ukraine, kunusuru wanajeshi wa Ukraine, kurejesha amani katika baadhi ya maeneo katika eneo hilo. Basi ni wazi kwamba Ukraine ama Volodymyr Zelensky anatakiwa akubali matokeo, asalimu amri na kumwachia Urusi hiyo sehemu ambayo Urusi anaitaka. Lakini nje hapo ukienda kupigana, basi isipokula kwao itakula na kwetu pia. Yangu ni hayo tu, sina mengi zaidi hapo. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.